Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na mshukuru sana Mungu kwa ajili ya kunipa mume mzuri sana. Kusema ukweli sijawahi kujuta. Na kamwe sitegemei kwamba nitakuja kujuta kuolewa na yeye. Yaani miongoni mwa watu waliobahatika na mimi ni mmojawapo. Na kwa kuwa tunafundisha maadili, niseme kwamba yale maadili mema ambayo tumejifunza kutoka kwa wazee wetu waliotutangulia katika imani, yakatusababisha tuweze kuenenda vizuri katika maisha ya ujana. Ndiyo hayo maadili yalitusababisha tukaweza kutunza ujana, hatimaye tukaja kufunga ndoa takatifu katika mapenzi ya Mungu. Na tokea kipindi hicho sijajuta. Mume wangu amesimulia hapa kwamba wakati mwingine huwa ananishirikisha kama kuna vibinti binti huko vinajigonga. Na niseme tu sio mabinti peke yake, mpaka wamama. Tena kuna ngoja tu niseme, niachie hapo. Yaani kulikuwa na mama mke alikuwa akijigonga kwake. Na kama alivyoambia, mimi napiga fire. Yaani mtu akijilengesha amekwisha, anapeperushwa. Yaani kwa kumheshimu sana nitamhamisha. Ningeweza kuongea vingi katika eneo hilo, lakini ngoja niishie hapo. Lakini ni kwamba nimekuheshimu sana, nitakuhamisha tu, lakini ukiendelea basi kama andiko letu la msingi katika Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa 12 linavyosema, mume wangu ametoka kuongea kwamba Paulo aliongea, alikuwa amemwandikia kijana Timotheo ambaye alikuwa ni mchungaji kijana. Naweza nikasema huenda ikawa alikuwa umri wake sasa na baadhi yenu hapa, au alikuwa mkubwa kidogo au mdogo kidogo, hatujui. Naona. Kwa hiyo katika ujana wake bado pia alimtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Ni kitu ambacho hata nyie katika umri huu uwezekano wa kumtumikia Mungu na kuishi katika maadili ya Kikristo ni kitu ambacho kinawezekana. Na alimwambia uwe kielelezo. Bwana asifiwe. Mimi msingi wangu, yani msukumo wangu mkubwa ni katika swala zima la kuwa kielelezo. Alimwambia uwe kielelezo kwao waaminio. Sasa nimejaribu kutafakari kuwa kielelezo. Kuwa kielelezo. Nafikiri wote hapa ni Waswahili, tunajua Kiswahili vizuri, tunasikia na tunaweza kuongea Kiswahili. Labda niulize, kielelezo maana yake nini? Kama kuna yoyote anaweza kanijibu. Kielelezo.
Muonekano wako, yani kwenye jamii muonekano wako unaonekana vipi?
Okay, asante. Mwingine? Sesi.
Hapana.
Asante. Kule nyuma.
Kama alivyosema Dasesi, mfano wa kuigwa.
Asante sana. Mungu abariki. Kwa majibu yote hayako mbali sana na mimi, kwa sababu mimi nimesema kuwa kielelezo ni kuwa mfano kwa wengine. Bwana asifiwe. Yaani wenzako wanapokutazama, wenzako wanapokuangalia mwenendo wako, unakuwa mfano kwao. Yaani kuna kuwa na kitu cha kujifunza kutoka kwako. Lakini pia ni kuwa mfano wa kuigwa, sawa, kwamba wanaweza wakaiga kutoka kwako. Kwa hiyo haya maneno ni Mungu alikuwa akiongea na Timotheo kipindi kile, lakini hata sasa Mungu anaongea nasi, anaongea nasi watu wazima, anaongea na vijana kwamba tuwe kielelezo. Bwana asifiwe. Tunatakiwa tuwe kielelezo, yani tuwe chumvi, kwamba wengine wapate kujifunza kupitia sisi. Ndivyo maisha ya Mkristo, ndivyo maisha ya kijana wa Kikristo, ndivyo maisha ya mtu yote aliyeokoka anapaswa kuwa mfano. Kama alivyosema mume wangu hapa majuzi tu, alikuja mtu pale dukani kwangu, ameingia tu akaniuliza. Alikuja kama wiki iliyopita, mara moja alileta mzigo akaondoka. Lakini siku ya pili alivyorudi, alivyoingia tu akaniuliza, kwani wewe ni mchungaji? Nikamwambia, wewe kwa nini unaniuliza hivyo? Akasema mimi ninavyokuona tu. Bwana asifiwe. Kwa maana nyingine hapo nimekuwa kielelezo. Yaani sijui alivutiwa na nini. Lakini tunajua hata Petro aliambiwa kwamba hata kutembea kwako kunaonyesha kwamba wewe ulikuwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo hayo ni maisha ambayo sisi watu kama tuliokoka, vijana waliokoka wanatakiwa wamwakisi Yesu Kristo. Yaani kuongea kwetu kumwakisi Yesu Kristo, kuenenda kwetu, mwenendo mzima wa maisha umwakisi Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba tunatakiwa tuwe kielelezo katika usemi, katika mwenendo, katika upendo, katika imani na katika usafi. Lakini mume wangu amegusia gusia na mimi pia sitakwenda deep sana, lakini napenda kuongelea katika kipengele hiki kimoja, kipengele cha mwenendo, kwamba tuwe kielelezo katika mienendo yetu. Bwana asifiwe. Tuwe kielelezo katika mienendo yetu katika mazingira mbalimbali. Tunajua tuko katika jamii, sawa? Tunapitia mambo mengi, tunaishi katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tuwe kielelezo katika sehemu fulani tu. Hapana. Tuwe na mwenendo mwema katika maisha yetu yote kwa ujumla. Sasa katika mwenendo pia nitazungumzia vipengele vitatu tu na tutakuwa tumemaliza. Kipengele cha kwanza kinazungumzia kwamba tuwe na mwenendo mwema katika maeneo ya kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tuwe na mwenendo mwema katika maeneo ya kazi. Nikisema kazi, namaanisha kazi za binafsi na kazi za kuajiriwa. Bwana asifiwe. Hivi mlishawahi kusikia kwamba kuna baadhi ya watu wanalalamikia vijana waliokoka? Mlishawahi kusikia? Mlishawahi kusikia? Yaani mimi nimeshasikia kabisa kuna baadhi ya watu, na alikuwa kuna siku tulikuwa tumekaa kikao na baba mmoja. Yule baba ni mlokole, alishafanya kazi na walokole, aliajiri walokole katika ofisi yake, lakini walokole walimwangusha. Bwana asifiwe.
Walimwangusha. Wamekuwa ni watu wa excuses, wamekuwa ni watu wa kufanya kazi ovyo, hawazingatii kazi. Na sio huyo tu, nimeshasikia watu kadha wa kadha hawataki kuajiri walokole. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapo ni kielelezo au sio kielelezo? Hapo tunakuwa tunautukanisha wokovu. Vijana wa kilokole mubadilike. Bwana asifiwe. Mbadilike kabisa kabisa. Mwalimu hapo wa afya akili aliongea kwamba utapata connection kutokana na tabia yako. Unakuta kijana ameokoka, anakwenda kazini anavyojisikia, na hususan akiwa ameajiriwa na mlokole mwenzie, ataingia muda wowote anaotaka. Akifika kazini hafanyi kwa bidii. Kuna swala la bidii, hawana bidii. Wengine wanasingizia maombi. Nakumbuka kuna kijana mmoja wakati wetu kwa wanafunzi tukiwa shuleni, alikuwa anachelewa sana kufika shuleni, anachelewa mno. Kila siku anakuta mwalimu ameshaingia wa kipindi cha kwanza ameingia. Akiulizwa nini anasema nilikuwa naomba. Hivi inaingia akilini? Nilikuwa naomba. Tena siku hiyo alijibu kwa ujasiri kwa sababu mwalimu wa kipindi cha kwanza alikuwa mlokole. Akamwambia nilikuwa naomba. Haifai. Sawa? Haifai. Muwe na nidhamu ya kazi. Hamwezi kutoka kimaisha kama hamtakuwa na nidhamu. Kabisa kabisa. Mnakumbuka wiki iliyopita nilituma clips kwenye group Sawa? Kwa habari ya kazi, wale ambao wana simu za WhatsApp. Yaani nidhamu ya kazi, bidii ya kazi ndio itakutoa. Kwa hiyo uwe kielelezo katika eneo hilo ili watu wavutiwe kukuajiri. Saa nyingine mnakosa ajira kwa sababu tu ya tabia zenu. Uvivu. Uvivu. Vijana wa kilokole walio wengi ni wavivu. Walioko mashuleni hawasomi. Hawasomi kwa bidii. Wanapita pita tu. Sasa utafauluje? Utafauluje? Au Mungu atakutendea muujiza? Wewe hausomi. Hausomi, alafu unategemea muujiza kufaulu. Kweli? Jamani, mbadilike. Mimi kama kuna kitu kinaniumiza ni kuona swala zima la uvivu kwa watoto au kwa watu waliokoka. Hembu acheni uvivu, sawa? Acheni. Naomba mjibu, acheni. Tunahitaji kuona mabadiliko. Tunahitaji kuona vijana mliokoka mna pesa. Mwaka jana wangapi walikuwepo? Mnamkumbuka yule mwalimu wa ujasiriamali? Na ameongea mwalimu asubuhi. Akasema Yesu moyoni, akili kichwani, pesa mfukoni. Sawa? Bila kuwa na pesa maisha hayaendi. Sawa? Bila kuwa na pesa maisha yako binafsi, yani kabla ya kanisa, bila kuwa na pesa maisha yako hayawezi kwenda. Utaishia tu watu wa kuombaomba, watu wa kupiga nini, kufanyaje sijui. Mtabakia kwa watu wa kupiga mizinga. Maisha hayaendi bila pesa. Na pesa haziwezi kuja zenyewe, zinatafutwa. Kwa hiyo wewe ambaye uko shule, soma kwa bidii. Biblia inasema kwamba mshike sana elimu wala usimwache.
Umshike sana. Na wewe ambaye uko kazini, fanya kazi kwa bidii. Na Biblia inasema enyi watumwa watiini bwana zenu. Sawa? Wakati Paulo anaandika kulikuwa na ile desturi ya mfanyakazi anakuwa mtumwa na alikuwa ananunuliwa. Lakini kwa sasa hivi hakuna hiyo biashara ya utumwa. Kuna mwajiri na mwajiriwa. Kwa yule mwajiri ni bwana wako, unatakiwa umtii. Mambo ya kujibizana na waajiri, huo ni mwenendo mbaya, hayo ni maadili mabaya. Sawa? Kwa hiyo zingatieni kazi, waheshimu mabosi wenu, fanyeni kazi kwa bidii. Nitataja maandiko na maandiko kadha wa kadha, labda tutasoma moja. Andikeni Mithali sura ya 10 mstari wa 4, Mithali 12:24, Mithali 12:27, Mithali 22:29. Nitaomba Devi usome Mithali sura ya 10 mstari wa 4.
Mithali sura ya 10 mstari wa 4 unasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha.
Bwana asifiwe. Maandiko yako wazi, yanasema kwamba atendaye kazi kwa mkono mlegevu atakuwa masikini. Kwa hiyo ukiwa mvivu, umaskini hautakutoka. Sawa? Utakuwa maskini siku hata siku. Lakini ukiwa na bidii, maandiko yanasema mkono wa mwenye bidii hutajirisha. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii. Mimi huwa inaniuma sana kwa sababu huwa nakutana na vijana hawajaokoka, wengine wa Kristo, wengine Waislamu, wanachapa kazi. Yaani kuna vijana ni wadogo sana lakini wana pesa kwa sababu wanachapa kazi. Sasa kwa nini vijana wa kirokole hampendi kazi? Mimi nafahamu wako vijana wengi tu wamekaa nyumbani, wamekaa tu wanasema ajira hamna, ajira hamna, ajira hamna, ajira hamna. I say utaisubiri sana. Sawa? Kama utasubiria ajira, utasubiri sana. Inatakiwa tumia akili yako. Funguka, tumia akili yako, tafuta pesa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba uwezekano wa kubadilisha maisha upo. Uwezekano wa kutoka katika sehemu ya chini kupanda juu upo. Ni wewe mwenyewe kufanya maamuzi na kufanya kazi kwa bidii. Iwe kazi ya kuajiriwa, iwe kazi yako binafsi, bidii ndiyo itakutoa. Bwana asifiwe. Mimi nahitaji kuona mabadiliko, sawa? Nahitaji kuona mabadiliko. Tukitoka kwenye semina hii, najua wengi tuko wote kule kanisani. Mimi nahitaji kuona mabadiliko. Na nitaomba kama kuna hitaji lolote, yani kama kuna ushauri wowote. Nikisema hitaji, msije mkanifuata mkaniomba mtaji. Kama kuna mtu atakuwa anahitaji ushauri wowote, labda hajui nini cha kufanya, anataka ushauriwe, aje. Bwana asifiwe. Aje, nitampa mwongozo. Mimi ninachopenda nyie mbadilike, muweze kusimamia maisha yenu. Nyie mkiweza kusimamia maisha yenu, hata mtalisaidia kanisa. Sawa? Hatumaanishi kwamba kanisa tunahitaji hela zenu, hapana. Kwa sababu msipotupa pesa, Mungu atatupa.
Kwa namna yote nyingine anaweza akatumia mtu yoyote kusababisha pesa zipatikane kanisani. Lakini tunataka maisha yenu yabadilike, muondoke katika kustruggle, muondoke katika stress, muweze kuendesha maisha yenu vizuri. Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko. Tunahitaji vijana ambao wako active kiakili, kipesa na kila kitu. Bwana asifiwe. Mmeona gharama hapa eh? Nikiwaambia hii semina tumetumia shilingi ngapi? Hizi pesa hatujaziokota, hatujachimba chini hapo tukazitoa. Zimechangwa na watu ambao wanafanya kazi kwa bidii kiasi ya kwamba wakaweza kutoa. Kwa hiyo ukitaka uishi maisha ya furaha hapa duniani, badilika, fanya kazi kwa bidii, tafuta pesa, utaishi kwa raha. Lakini kipengele kingine tutaongelea kuhusu mavazi. Bwana asifiwe. Tunaongea kuhusu mavazi. Kumbuka somo letu linaitwa Maadili ya Vijana wa Kikristo. Tutaongelea swala zima la mavazi. Tusome Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 16. Mstari wa 14 mpaka 16.
14 mpaka 16, maandiko yanasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote walio ndani nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Mungu, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Bwana asifiwe. Biblia hapa inazungumza kwa habari ya kuwa nuru, na ukiangalia maandiko mengine pia anazungumza kwa habari ya kuwa chumvi. Sasa na anasema kwamba nuru yetu iangaze mbele ya mataifa ili watu wapate kuyaona matendo mema ya Baba yetu. Bwana asifiwe. Yaani kwamba watu wakituangalia wanamuona Kristo kupitia sisi. Na swala jingine mojawapo ambalo vijana au hata baadhi ya watu wazima wanamwabisha Kristo ni swala la mavazi. Bwana asifiwe. Tunatakiwa tuvae mavazi ya heshima, mavazi ambayo yanamtukuza Kristo. Sio mtu ashindwe kuokoka kwa sababu tu ya mavazi. Mpaka imefikia watu wengine wanasema kwamba hatuelewi huyu ameokoka au hajaokoka. Sawa? Na nikiongea mavazi najua watu wengine mtakuwa mmeshaanza kuweka mawazo au kuvaa suruali dhambi. Eti niulize swali. Kwa msichana au mwanamke kuvaa suruali ni dhambi? Nyosheni mikono. Ni dhambi au sio dhambi?
Ninavyoelewa mimi kwamba binti wa kike kuvaa suruali sio vizuri. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inasema mwanamke hapaswi kuvaa mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume hapaswi kuvaa mavazi yampasayo mwanamke.
Asante. Mwingine? Naomba mwingine ajibu. Tuko darasani. Mwingine au mkaka? Mkaka, mdada yoyote ajibu. Ehe. Mama pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuvaa mavazi, neno la Mungu nasema tusivae mavazi yampasayo mwanaume, si ndio? Lakini Jaribu tu kuelezea kidogo kwamba ni sawa, siwezi kusema ni dhambi au sio dhambi, ila it depend, inategemea na mahali unapoabudu. Lakini hata kama wanaruhusu kuvaa suruali, kwa sababu inategemea na kazi ulionayo katika hilo eneo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usivae kitaiti ukaanza kushawishi. Yaani kuna zile nguo ambazo za wadada mtu akivaa, amevaa kitaiti, afu unaenda kanisani unaimba pale, na ni kweli watu wataanza kukuwazia mambo mengine, sababu kanisani wanafika watu mbalimbali. Lakini ukivaa suruali yako ya heshima ikakaa vizuri, sioni kama ni tatizo. Lakini pia kitu kingine, jamani, sio kwamba mimi ni mpendwa, ni Mpentekoste, nimeokoka kweli kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hata kuvaa suruali ilikuwa sio mmoja wapo hayo mambo. Nieleze tu kweli, mimi paka kuvaa suruali ilikuwa ni jambo la ziada. Amen. Ni kutokana na kazi. Kwa hiyo kuna namna unaweza kuwa kwenye kazi ikakulazimu lazima uvae suruali, si ndio? Na mimi ukipata historia yangu ni Pentekoste mzuri tu, hadi chuo alikuwa ananiita mama mchungaji, kwa sababu sikuwahi kuvaa suruali chuoni. UDSM sio mbali, ni hapo tu mlimani. Bwana asifiwe. Lakini kutokana na nature ya kazi unayoendelea nayo, ni mimi ni engineer. Haya, utapanda juu na sketi umevaa. Kwa kuna scenario ambazo zinakulazimu uweze kuvaa suruali, lakini sio suruali ya kumshawishi jirani yako. Amina.
Bwana asifiwe. Naomba nifafanue katika hiyo Kumbukumbu la Torati. Ni kweli Biblia imeandika kwamba mwanamke asivae, mwanaume asivae mavazi yanayomstahili mwanamke. Sawa? Lakini niseme wakati hilo andiko linaandikwa, hata hao wanaume walikuwa hawavai suruali. Sawa? Walikuwa hawavai suruali. Wote mnajua tamaduni za Kiarabu, Israeli, sijui Uarabuni, sawa? Mavazi yao ni kanzu. Kwa hiyo kwa maana nyingine, mwanamke wa Kiisraeli hakutakiwa kuvaa kanzu. Walikuwa wakivaa yale maguo yao ya kike ya kujifunika funika, sawa? Na wanaume wa Kiisraeli walikuwa wanavaa kanzu, sawa? Na tulisoma kanuni za kutafsiri maandiko. Kanuni moja wapo ni kujua background au kujua historia ya mwandishi na wale alioandikia na mazingira yalivyokuwepo. Kwa hiyo katika kipindi kile hata hizo suruali zilikuwa hazizungumziwi. Sawa? Cha muhimu nilichokuwa na kazia ni kwamba tuvae kiheshima. Kama ni suruali isiwe ya kukuachia mwili wako uonekane. Sawa? Na hata hivyo kuna suruali za kike na suruali za kiume. Kwa hiyo Biblia hapo haikuwa specific kwamba kutaja neno suruali. Hazikuwepo kipindi hicho. Kwa hiyo kuvaa suruali si dhambi, isipokuwa vaa suruali ya heshima. Na kama unavaa sketi, vaa sketi ya heshima, kwa sababu unaweza usivae suruali lakini ukavaa sketi kimini cha kuacha mapaja nje. Sawa? Cha muhimu ni kuvaa kiheshima, kwamba hata watu wanapokuona waweze kumtofautisha msichana wa kilokole na msichana wa mataifa. Na siongelei wasichana tu, kwa sababu hata wanaume wapo, wanaume wanavaa ambavyo sio kiheshima. Kwa hiyo pia watu wakikutazama we kijana wa kiume waweze kumtofautisha aliyeokoka na asiyeokoka. Naamini hapo tumeelewana. Sawa? Kwa hiyo msijibanebane kutokuvaa suruali. Mimi ni mvaaji suruali mzuri tu nilikuwa. Yaani huu uchungaji tu. Na mme wangu ndo alikuwa ananunulia. Yaani mwanzo mwanzo na mimi nilikuwa kama mtumishi pale. Nilikuwa siwezi kuvaa suruali. Lakini mume wangu kanishawishi, alivyoona sishawishiki akanunulia, akaniletea, akaniambia leo nataka uvae.
Naona na nilikuwa sifai kwa sababu nilikuwa tu sipendi, sijisikii, naona aibu, lakini nilivyokuja kuzoea. Ha. Kuna swali? Aya, sasa tunaingia kipengele cha mwisho. Kipengele cha mwisho tunakumbuka somo letu ni la maadili, sawa? Kwa hiyo kipengele cha mwisho tutazungumzia kwa habari ya urafiki kati ya msichana na mvulana. Tunazungumza juu ya nini? Maadili. Na kipengele cha mwisho tunazungumza kwa habari ya urafiki kati ya msichana na mvulana. Na katika hiki utaandika, na David nitaomba usome. David yuko wapi? Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 7.
Wimbo ulio bora.
Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 7 na sura ya 3 mstari wa 5. David asoma.
Niko hapa hapa. Wimbo ulio bora.
Sura ya 2 mstari wa 7.
Nawasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayara ya porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Na mstari wa ngapi?
Bwana asifiwe. Maandiko yanaongea wazi kwamba msiyachochee nini? Msichochee nini? Kwa hiyo tunazungumzia kwa habari ya urafiki kati ya mvulana na msichana. Je, niwaulize kwanza, kuna tatizo lolote kati ya msichana na mvulana, tuseme kanisani kwa na urafiki, kuna tatizo? Hapana. Sawa eh? Hapana, hakuna tatizo. Lakini kutakuwa na tatizo kama ule urafiki utapitiliza. Bwana asifiwe. Ndio hiki kitu ambacho ninataka kuongea. Ule urafiki uliopitiliza utamsha mapenzi tu. Sawa? Yaani hili ni jambo ambalo hatuwezi kulipinga. Wangapi wamesoma physics? Kuna ile kitu inaitwa magnetic law. Naomba Dr. Elia uiseme kama unakumbuka. Ehe. Zinagandana. Bwana asifiwe. Ndio hivyo inavyosema. Inasema kwamba zile like charge attract, like charge repel each other, and unlike like poles repel, and unlike poles attract each other. Sawa? Kwa hiyo kuna nguvu ya mvutano, yani ile magnetic law ina apply hata kwa wanadamu wa jinsia tofauti, na sio vijana tu, hata watu wazima. Sawa? Kwa hiyo mnapojenga mazoea ya karibu, urafiki wa karibu uliopitiliza, yani nyie kila muda mko wote, huyu akienda hapa na huyu yuko hapa, mnakaa pamoja mpaka usiku, mnaongea. Jamani, mnaongea vitu gani nyie? Mnaongea vitu gani? Yaani hapo bila ubishi kutazaliwa kitu, yaani kutazaliwa bomu kubwa. Cha muhimu cha kuzingatia, Kama nilivyotangulia kusema, urafiki si mbaya kati ya mvulana na msichana, lakini usipitilize. Na niliongea katika semina iliyopita kwamba msipende mvulana na msichana huyo huyo kila siku, huyo huyo, mnakaa pamoja. Nimtolee mfano nani hapa ambaye hajaoa? Nitoe mfano nani? Nitoe mfano wa Nesto, sawa? Mfano Nesto na binti pale. Yaani kila ibada ikiisha mko pamoja. Kila ibada ikiisha lazima mkae muongee. I say hapo lazima kutazaliwa bomu. Ndio hicho kitu ninachozungumzia. Na sio kukaa tu pamoja, mnakaa kwa muda mrefu. Hata hiyo ya kukaa pamoja kila siku mnatafuta nini? Mnaongea vitu gani? Yaani kila ibada ikiisha lazima nyie mkakae chemba muongee. Mnaongea vitu gani? Hapo bwana, haitaishia kuongea tu, itaenda zaidi ya hapo. Kwa sababu tumeyaona, tumeyasikia. Mwisho wa siku watu wanaenda mpaka wanakodi chumba guest house. Kinachoendelea huko wote mnajua. Kwa hiyo ili kuwa na mwenendo mzuri, ili kujenga tabia nzuri, ili kujenga mfano mzuri, kwanza pia hata kwa mataifa wanaowatazama, ni vizuri mkajenga distance, kupeana nafasi, yani msiwe karibu, sawa? Kusalimiana, kuongea mara moja moja haina shida, lakini siwe kila siku kila siku. Mazoea ya kujenga tabia si vizuri. Lakini kitu kingine nachotaka kuongelea katika huo urafiki wa karibu, mambo ya kuchati. Sawa? Mambo ya kuchati mpaka usiku wa manane. Mnatafuta nini? Mpaka usiku. Yaani mwingine anakusalimia mambo poa. Umeshakula, unafanya nini saizi? Hivi message za namna hiyo au ni uongo, hayatokeagi? Jamani, hivyo ni vitu vya kuviepuka kwa bidii zote. Sawa? Tulipata wokovu mara hii na tuliupata kwa gharama sana. Yaani ilimgharimu Yesu maisha, uhai wake ndio akatupata sisi. Kwa hiyo usiruhusu chochote kukutoa katika wokovu. Na najua kabisa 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 hiki kitu nina uhakika 100%, kwa sababu kabla sijakuwa mtu mzima nilikuwa kijana, sawa? Nilikuwa kijana, na kabla sijafikia hapa nilipo, hii mitandao ya kijamii iliingia kama miaka 10 na kitu hivi iliyopita. Kwa hiyo nilikuwa mama kijana, sawa? Nilikuwa mama mdada, sawa? Kwa hiyo naongea kitu ambacho nina uhakika nacho. Epuka. Najua meseji nyingine hazitoki kwa washirika wa kanisani, sawa? Kuna message huko kwenye Facebook Messengers, Instagram.
Mtu ameona picha yako tu anaanza kutumia message, anakuchokoza. Unafanyaje? Unamuitikia? Unamkaribisha? Yaani utakapomuitikia kwa mara ya kwanza atatupa ya pili. Ukimwitikia atatupa nyingine. Itafikia mahali utashindwa kuchomoka. Nikwambie kabisa, hauchomoki. Na kuna watu wengine ni wajanja kweli kweli, utajikuta umeingia mtegoni. Sawa, kuna watu wengine kama wamesomea. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kuepuka kwa mtu unamjua na mtu usiyemjua. Saa nyingine mtu unamjua anakusalimu, labda mliachana siku nyingi, mmesoma wote, anakuanzishia tu, wewe umesalimu leo za siku nini na nini, kesho unarudia, kesho kutwa aisee na kublock. Haijalishi tulisoma wote au vipi, sawa? Hizo salamu zisizoisha. Wewe jana ulishanitakia hali, leo unanitakia tena ya nini? Kwa hiyo ni kitu cha kujihadhari sana huko kwenye mitandao. Mkifanya mchezo mnakwenda na maji. Yaani kuna mambo ya ovyo sana. Kuna mambo ya ovyo sana. Msi-entertain, sawa? Msiruhusu mioyo yenu ikatekwa. Wako watu wamewekwa kivyo, wako majenti wa shetani, wako watu ambao kazi yao ni kuwachafulia tu. Tena wanapenda kuwachafua watu waliokoka. Wakishaona unatuma tuma maneno ya Mungu nini na nini, kwani wanaogopa? Watakujia tu. Kwa hiyo ni wewe kuwa na msimamo. Nirudie kusema kwamba Biblia, Paulo alimwandikia Timotheo kwamba awe kielelezo. Awe kielelezo katika maeneo yale ambayo tumeyataja na mengine ambayo tumeyataja ambayo hayakuwepo katika yale maandiko. Mungu akubariki. Nawatakia maisha mema. Nawatakia mwenendo mwema unaomtukuza Mungu, na mbadilike tabia, mpende kutafuta pesa kwa ajili ya maisha yenu na ya vizazi vyenu. Mungu abariki sana.